الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان، نسأل الله تعالى بقدرته ومشيئته أن يجمعنا مع سيدنا رسول الله في جنات الفردوس ورياضها. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na matakwa yake, kesho peponi atukutanishe pamoja na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya zote nilizozungumza hizi zina sehemu ya kuzungumzia mambo mazuri, na nikaona ninizighani kwa sababu nataka kuzungumza ujumbe mzuri, ujumbe wa furaha. Na fursa hii au furaha hii Mwenyezi Mungu ametoa fursa kwa kila mmoja wetu kuenjoy na furaha hii, na furaha yenyewe ni amru zawaj, ni jambo la ndoa, ni jambo la nikah, ni jambo la marriage, kuoana, ni jambo la kufunga pingu za maisha. Utamu wa jambo hili lina asli na uzuri wake lipo duniani na akhera pia. Mwenyezi Mungu mapema katika Suratu Baqara anasema, wabashiril ladhina amanu, wape bishara waloamini. Kitabu cha Qur'an kina maneno kuanzia 300,000 na kina aya 6666 na aya nyingi na maneno mengi, lakini yakafupilizishwa kwa jumbe tano. Yani Qur'an ina maneno matano, ina jumbe tano, pamoja na aya nyingi, maneno yake matano. Ina at-tauhid wat-tabshir wa indhar wal-qasas wad-dua. Sehemu ya mwanzo ina tabshir, ina tabia ya kufurahisha, ina tabia ya kuahidi, ya kupromise, promise ambayo si feki, na ni promise ya saada, ya happy, ya furaha, na ni promise ya pepo. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo tabshir, bishara, na ndio maana ukaona aya nyingi zinazungumzia bishara. Kama hapo Mwenyezi Mungu kaitaja bishara, wabashiril ladhina amanu, wabashirie walioamini. Na yote haya ni sadaqallahu alazim, wala si kadhaba Allahu alazim. Bishara, furaha. Mwenyezi Mungu atupe furaha hizi. Ndio maana akasema maneno ya leo matamu, bishara. Sehemu ya pili indhar, makemeo na maonyo.
Na sehemu ya tatu qasas, simulizi, stories. Sehemu ya nne ya tauhid, sehemu ya ibada ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, na mwisho adua, maombi. Addu'a huwa al-ibada, maombi ni ibada. Addu'a mukhli al-ibada, dua ni ubongo wa ibada. Kwa hiyo watu tukihimizana katika mambo ya dua, usiseme hawa mashekhe wa dua dua, ni katika jumbe tano ambazo zipo ndani ya Qur'an al-Karim: at-tauhid wat-tabshir wal-indhar wal-qasas wad-dua. Wabashir alladhina amanu wa amilu ssalihati anna lahum jannat, anna lahum jannatin tajri, wapate furaha kwamba mbele yao kuna bustani, bustani ambayo inatiririka chini yake mito ya asali, chini yake mito ya maziwa, chini yake mito ya mvinyo. Mbele yao wana bustani hilo au wana pepo hiyo, kwa lugha nyingine jannat, bustani, jannat, pepo. Tajri min tahtiha al-anhar, ina mito ya maji, ya maziwa, ya asali, ya mvinyo. Kullama ruziqu minha min thamara au min thamaratin, na ndani yake katika bustani lililosheheni matunda mengi sana, matunda ya kila sampuli. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika 'ataan hisaba. Inna lilmuttaqina mafaza, wenye kumcha Mwenyezi Mungu wana pahala pa kufuzu, pa kuokoka, pa kustareheka. Shughuli ni kumcha Mwenyezi Mungu tu basi. Kwa hiyo kila wakiruzukiwa katika bustani lao hii matunda, qalu, watasema hadha alladhi ruziqna min qabl, wallahi hivi tuliruzukiwa kabla ya kufika hapa, tulipewa duniani fil ayamil khaliya, yale masiku yaliyopita tulipata vitu kama hivi. Ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha, watapewa vitu vyenye tashbih, vyenye kufanana. Mwenyezi Mungu huwa hapendi lawama na waja wake. Peponi kila siku kutaletwa dizaini mpya ya vyakula. Vyakula hivyo tunavyokula huku duniani pia kule vitakuwepo, lakini vile vitakuwa bora, vizuri, vitamu kuliko vya hapa. Maanake kuna mtu mwingine kama hajala wali huona bado hajakula, utakuwepo. Matunda ya kila sampuli yatakuwepo. Wa utubihi mutashabiha, kila kitu cha duniani kule kipo, na vingine ambavyo hatujai kuviona tutavipata. Nukta yangu iko hapa, wa utubihi mutashabiha walahum fiha azwajum mutahhara. Hii ndio pointi yangu, ndoa. Walahum fiha azwajum mutahhara, katika pepo hiyo watapewa wanawake waliokuwa tahara. Lam yatmithhunna insun qablahum wala jan, Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, wanawake wasafi ambao lam yatmithhun insun qablahum wala jan, hawajawahi kuguswa na binadamu kabla ya hapo na wala hawajawahi kuguswa hata na jini mahaba. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara. Tena wanawake hawa wote ni wari, hakuna thayib, hakuna thayibatin, hunna abakara, watakuwa wanawake wadogo tu, hawajaguswa na jini wala binadamu. Wallahi kuna raha kumpata mwanamke mpya kama huyu, na wako twahara, hawajui kuingia katika kalenda zao wanawake. Mwenyezi Mungu mara nyingi kila akitaja starehe za huko anataja pia na viumbe wanawake, kwa sababu mwanamke hiya masdaru sakinatun, mwanamke wallahi ni masdar, ni kichwa, ni transformer la utulivu wa nafsi. Wanawake ni raha sana. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaikaze, usjudu li Adam, mpeni heshima Adamu, ana elimu kubwa alayhi salam. Fasajadu almalaika, malaika wote walisujudu, lakini kiumbe mmoja ismuhu Azazil, ambaye ni Ibilisi, huyu asili yake jini, alikataa amri ya Mwenyezi Mungu, na wakati naye amri hii ilimhusu, japo hana jinsia ya kimalaika, na hapo hapo akawa kafiri. Mwenyezi Mungu akaachana na habari hiyo, akaona Sayyidina Adam ampe ubwana kwa kuheshimiwa, akaheshimishwa mbele ya malaikatul kiram. Hapa ndo mambo yake yalianza, mambo yake yalivyoanza kuwa supa. Papo hapo Mwenyezi Mungu akampa na jambo jingine adhim, jambo kubwa. Akamwambia ya Adam, alimuita kwa jina lake, ewe Adam, wewe skuna anta wa zawjuka aljanna, sasa pata kutulia, pata utulivu katika hili bustani na mke wako. Angalia aya iliyopita, Mwenyezi Mungu anasema wabashiri alladhina amanu anna lahum jannatin tajri, wana bustani, lakini mwisho wa aya walahum fiha azwajun mutahhara, watakuwa na wanawake wasafi. Na hapa katika lile lile bustani Mwenyezi Mungu ambia Adamu, uskuna anta wa zawjuka aljannata, ishi na huyu mkeo peponi, na kazi yenu hapa mule matunda peponi. Allah hapa alikuwa akituambia tajiri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin, wakaanza kuruzukiwa thamaratin, matunda katika bustani limesheheni matunda mazuri. Na hapa Mwenyezi Mungu akamtajia ile habari aliyoitaja huku kwamba walahum fiha azwaju mutahhara, na Adam naye akamwambia uskuna anta wa zawjuka aljanna, kisha akampa bishara ya matunda, wa kula minha raghadan haythu shi'tuma, wa kula minha, na kuleni kutokamana na bustani hizi, raghadan, maridhawa, kwa enjoy life, picnic mnapotaka, haithu shi'tuma, mpendavyo, kula, enjoy, stareheka naye mke. Halafu baada ya hapo, angalia pia, mara nyingi ukiona maneno ya Qur'an al-Karim yakianza kutanguliza mambo mwanzo, mengine yanafuatia, lakini yale ya mwanzo katika sifa basi yanachukua sifa ya mwanzo. Katika aya hii, wa kula minha raghadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara Hapa kuna kula mpendavyo, maridhawa, enjoyini, lakini kuna jambo limetangulia, sukun. Kwanza pata utulivu. Inaonekana huu utulivu aliopewa, kwa sababu umeanza kudhukuriwa mwanzo, basi huu utulivu huu Mwenyezi Mungu aliompa ni mkubwa kuliko hata hayo matunda ambayo takiwa ale. So tarehe zinaonesha alianza kuingia yeye peke yake bila ya mkewe, na haya yote ya kula ilikuwepo. Ni kuonesha mke ni jambo zuri sana. Ndoa kama hujaingia huwezi kuimithili, na nikizungumza huwezi kunielewa, lakini nakuomba embu ingia ndani ya ndoa. Ewe kaka ambaye siku zote unasoma, ushafika chuo, bado unatafuta maisha tu, huna mpango wa kuoa, hebu ingia ndani ya ndoa afu unaambia hujapata ndoa. Na hata we binti ambaye kila siku bado unaendelea kuwaza masomo, unafanya biashara, unafanya kazi katika mashirika, mambo ya kuolewa hutaki, na umri unakatika tu, utafika miaka 40 hujaolewa. Sasa ingia ndani ya ndoa alafu unaambie kama hujaupata utamu wa ndoa. Ndoa ni ndoa. Ule usiku wa mwanzo wa ndoa ni usiku mzito. Shairi mmoja anasema, wanao usiku wa mwanzo wana maneno ya bibi harusi na bwana harusi husema, ya lail tul wa ya naumu zul wa ya fajr qif la tutla. Ewe usiku kuwa mrefu leo, tuko ndani ya ndoa. Ewe usingizi, please wait, usije leo. Na wewe alfajiri kawia kuchomoza. Ni usiku ambao subhanallah una raha kubwa sana, lakini siwe zinaa, iwe ndoa. Na ili iwe tamu, msiwe na zile kauli embu tuhakikishe kwanza kama tutaoana. Msionjane, msionjane, vumilianeni, vumilianeni. Na ishara ya watu wapendanao na ishara ya watu ambao wataoana baadaye ni wale watu ambao wanavumilia kula tunda hili. Ili tunda ni tamu pande zote mbili, lakini Mwenyezi Mungu analiongezea utamu pale ambapo litafanyika ndani ya ndoa. Sasa kuna baadhi ya ahwal wal a'mal, kuna baadhi ya hali na matendo ambayo yakifanywa ndani ya ndoa, basi ndoa inakuwa mpya. Mara nyingi kina baba ndo husikia starehe ya tendo la ndoa, kwa sababu hawaweki wenza wao katika position njema. Mwanamke na kuomba umfanyie thamani ya asnaf fi'lan, mfanyie aksheni 8, mfanyie vitendo 8 au matendo 8. Haya matendo 8 ukiyafanya kwa mwanamke, basi mwanamke atakuwa ana ladhatun, atakuwa ana wish kila saa kuwa na wewe katika chakula hicho, atakuwa ana furaha tele. Na ukifanya maskhara, Mwenyezi Mungu kamuumba mwanamke ni automatical feeling zake, hisia zake, hormones zake ziko karibu na feeling zake, hormones and feeling. Hormones, feeling zake zikijifili pain, machungu, zikijifili mashaka, zikijifili kutokuwa na furaha, basi hormone hazimruhusu kufanya chochote, zina block. Na kuna baadhi ya wanawake hujikuta hawana hisia, mpaka anasema sijui nina nini, sijui nisomewe, kwa sababu mimi hata nikae mwaka, hata niguswe wapi, wanasema maneno kama haya. Hakuna watu walioumbwa hivyo, wameshindwa kuelewa kwamba wenza wao ndo wamewaharibu kwa stress, kwa mtu kuwa mutawasir al-ahzan, kwa mtu kila siku mawazo, vioja, vituko, hawi happy. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wengi ladies walikuwa very happy kabla ya marriage, Walikuwa na furahi kabla hawajaolewa, walikuwa wakicheza kabla hawajaolewa, walikuwa wakionana na marafiki kabla hawajaolewa, lakini after marriage wamekuwa watu wa kulia, wamejiona ni wenye mikosi, wamejiona ni wenye tabu. Walikuwa wakipendeza, sasa hivi hawapendezi tena, wameingia mikononi mwa majambazi. Nasikitisha sana. Mwanamke mwenye kulia, mwanamke mwenye kulalamika, mwanamke kadha, ilikuwa siku kadhaa akishikwa hivi hushtuka, na hiyo ni afya. Lakini hivi sasa akishikwa utafikiri ni ubao tu au ni ukuta, kwa sababu feeling na hormones ziko karibu. Kwa hiyo feeling zake zishaanza kujifeel bad anytime. Hisia zake anawaza matatizo wala hawazi mazuri. Hata ukirudi we baba, anatarajia maneno makali, anatarajia matusi, anatarajia kupigwa, anatarajia kusemwa, anatarajiwa. Na kuna watu kazi yao ni kusema, huhisi wanarekebisha. Huyu mwanamke total hawezi kuwa na furaha. Umeshindwa kutambua afdalul fadhail, maneno mazuri ya Mtume, miongoni mwa mambo matukufu, idkhalu surur ala almuslim, ala almuslimin ni kuingiza furaha juu ya Muislamu. Hata mke wako unashindwa kuingiza furaha kwake, alafu unaanza kutafuta asomewe, anajini mahaba, hana hisia. La, mwanamke mmoja anaambia mme wake, anaulizwa na mme wake, mke wangu, wallahi wewe ulikuwa uko na hisia zamani njema nyingi, lakini hivi sasa hauko hivyo tena. Anaambia mme wangu, wewe unajua mimi nakupenda sana wewe, na unaponiudhi hisia zote zinaisha. Ili lichunguze, siku ukimuudhi mke, ukamkera mke, hata umfanye nini utafanya kwa ajili yako. Nilikutana na dada mmoja katika counseling, akawa ananiambia, mme wangu, hii ni miezi kadhaa hatuzungumzi, tumenuniana, naomba aniache tu, hanipi hata salamu. Nikamuuliza, okay, ibada nyingine inaendeleaje? Akanambia kila mtu analala chumba chake, basi akijisikia anakuja chumbani kwangu, anafungua, anafanya mambo yake, anaondoka. Angalia hii hali, mwanaume hawezi kuvumilia hata kama mmenuniana, lakini siku zote mwanamke huyu mume wake anasema na hili jambo na mtakadimishia tu, kwa sababu ni haki yake, na nilipewa wasia na mama yangu, hata ukinuna vipi kwa mume wako usinune kote, usinune mdomo na haki zingine. Tambua hii ni haki ya mume wako, usije ukakadhibikiwa na Allah hata amekukorofisha, lakini jambo hili mwachie. Kwa hiyo ni kweli anakuja anairidhisha nafsi yake, anaondoka. Huyu hana uweledi na kitendo cha ndoa, kweli umehitaji, lakini mwanamme likulli shay'in muqaddima. Unawezaje kumpata mke akiwa katika kisirani? Unawezaje kujifurahisha mwenyewe? Hujui tendo hili linahitaji ikhlas wal istikhlas. Al-ikhlas maanahu usiingie ukiwa tafrani, ukiwa dhiki, ukiwa kisirani, kama unabaka ya akhi. Haya mambo yana adabu yake, yana istidad au istidadati, maandalizi. Maandalizi ni furaha na kadha wa kadha. Sasa leo nikutajie baadhi ya mambo ambayo ni maandalizi, inshallah kheri, na haya ukiyafanya yaumia, basi mke wako daiman wa abadan atakuwa farhan, atakuwa na saada, atakuwa na furaha. Na nikuambie, mwanamke ndo anayeandaa quwwatu rajul, ndo anayeandaa mhemko na hisia ya baba pale ambapo anajifeel well. Akishajifeel well, na sisi tutakwambia deal with her apparently. Katika jambo hili la kumshughulikia ipasavyo ahli yako, huwezi. Wababa wengi hulalamika sijiwezi tena, kwa sababu huyo unayemwendea hana tofauti na godoro tu na mto tu, kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo tengeza mazingira, na mazingira yatengenezwa kama ifuatavyo. Tahabu, Tahadu watasafahu. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwanzo asema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia peponi sharti muwe na imani. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamwezi kuwa na imani sharti mpendane, muwe na mapenzi. Afala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahababtum, je, nisikupeni habari juu ya kitu ambacho au juu ya jambo ambalo endapo mtalifanya kwa ufanisi jambo hili lazima mtapendana. Ni jambo gani hili? Tuanze kuingiza furaha. Mtume anasema ifshu salamu bainakum. Allah, hongera Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwanza kabisa peaneni greetings, peaneni maamkuzi, tena maamkuzi mazuri. Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannama yaslawnaha fabisal masir. Jambo la mwanzo kabisa ni kupeana salamu. Ukirudi nyumbani, babangu, kakaangu, brother, shemeji yetu, kisirani acha nje. Ukishafika mlangoni pale, jiweke vizuri, weka kofia yako vizuri, usiingie mchafu mchafu. Amr bin As radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akirudi nyumbani kwake anaweka kilemba chake vizuri. Akiulizwa vipi, asema kwa sababu hata mimi nataka nimkute mke wangu akiwa vizuri, basi na mimi anione pia katika hali nzuri. Kuwa nadhifu, jiweke vizuri, vaa upendeze. Alafu pia muandae na simu mke wako ili ajiandae kwa ajili yako, usikute ya kukukatisha moyo. Hello mke wangu, my sweet, my dear honey, hivi sasa narudi, ana aruhu baada hini inshallah, narudi hivi sasa. Pigie simu, muandae. Hii ni sunna kumwandaa. Na kama huna simu au yeye hana simu, mpe mtoto yoyote jirani mzigo apeleke, ajue mume wangu anarudi, ajiandae, akupe husnu istiqbal, akupe mapokezi mazuri. Na wewe anza kubadilisha zile stresi za kazini, anza kuziwacha kidogo kidogo, maisha mengine. Alafu unajiandaa, ukifika pale mlangoni, jambo la mwanzo bimili famik, kwa mdomo mpana sema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ni baraka kutoa salamu na kuitikia fardhi. Kuitikia salamu ni jambo la faradhi. Kwa hiyo hata mke wako kama mlikwazana, lakini ukitoa salamu ataitikia japo kwa chini chini, wa alaikum salam. Hawezi kuacha kuitikia salamu ya Mwenyezi Mungu. Sema wewe ndo unaanza kiburi, ukirudi pale hutoi salamu, alafu nyie hamsalimii humu, nyie jeuri hamsalimii wakubwa. Hii salamu hii haina cha mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwasalimia mpaka watoto yake, watoto salamu alaikum. Hasa Mtume anawasalimia watoto, unashindwa kumsalimia mke wako? Acha jeuri. Au sasa una pesa, acha jeuri. Ukifika pale salamu alaikum, alafu salamu ina habari zake, sio salamu alaikum, tabasamu pia, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Utasikia wa alaikum salam. Hilo la mwanzo la mapenzi, salamu. Kitu cha pili baada ya salamu kwa mke wako mpenzi, anasema tasafahu, mpe mkono. Kishampa mkono, mkono ni ishara ya musalaha, mpe mke wako mkono. Hata waliogombana wakipeana mikono ni ishara Mafundo yameondoka, hata yadhhiba alghilla ankum. Fundo, mpe mkono mke wako, kamate mkono. Na kupeana mikono ni sunna, kwa sababu mkono kule kukamatana kwenu, basi madhambi yanafutika, yanadondoka mpaka mnaachiana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisalimiana na mtu sharti ampe mkono, kisha akishampa mkono hakuachi mpaka umwachie weye Rasulullah, na mkono wake ukiwa layina min hariri, soft, mkono wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Angalia maneno mazuri haya, yachukue. Na alikuwa akigeuka mwili mzima mzima. Leo mke wako akikusogea, usinishike, akupokee mzigo, acha nabeba mwenyewe, hutaki kugusana naye. Kwa nini ulimuoa sasa? Kwa nini ulimuoa? Hukuchunga shurti za uchumba, hukumtizama kama anakufaa. Kwa hiyo kitu cha pili, mpe mkono. Kitu cha tatu, hadia, zawadi. Kitaalamu sasa, kitaalamu, jambo la mwanzo la kukomba moyo mke wako baada ya salamu. Kitu cha pili, kumpa mkono. Kitu cha tatu, tabasamu. Atabassumu inda wajhi akhika sadaqa. Kutabasamu katika uso wa ndugu yako, na mke wako ni ndugu yako Muislamu, na mke wako ni mkeo, kipenzi chako. Kile kitendo tu cha kutabasamu umetoa sadaka, na yeye pia akikutabasamia hupandishwa daraja, hufutiwa madhambi. Na kutabasamu ni sihrul halal, ni uchawi wa halali, kwa sababu ukimtabasamia mtu tabasamu nzuri, ukatoa meno yako vizuri, basi unakuta naye anaanza kutabasamu bila kujua kwa nini anatabasamu. Angalia furaha hizi. Kisha baada ya hapo, kwa sababu ni mke, usiache kumkumbatia, usiache kumbashiria, bashir watuqabilha qublatan tawila. Ufanye mambo mawili, usiache kumfanyia kumbatizi, kumhug. Na kukumbatia kuna unwani nyingi, huwa hakuendi hivi hivi. Mkumbatie mke wako. Mke ni muhimu kumkumbatia kifua chake, ni muhimu kumkumbatia mgongo wake. Hasa ziwe kipindi cha baridi. Fihi yakhruju minka ba'dhu vitaminati wa yadkhuluha fi jismiha, baadhi ya vitamins na sakan na utulivu vinamtolesha loneliness katika nafsi yake, vinaingia katika moyo wake. Kumbatizi la mwanaume ni tiba ya kuondosha mawazo kwa mwanamke. Wallahi, mkumbatie mwanamke. Tena ukiwa unamkumbatia utamsikia mara nyingine anasema, mimi napenda unavyonikumbatia jamani, siku ukiniacha naona nitakufa. Na pengine ukijua kumbatizi analithamini, si kwamba haoni chochote, mzoeshe hivyo. Na kama aliolewa zamani, utamsikia atakwambiaje, mume wangu samani. Nini samani? Unaona hivi ulivyonikumbatia, samani, lakini napenda. Zamani mtalaka wangu alikuwa akinikumbatia kama hivi, basi napenda. Ambia we, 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 usianze tena. Lakini moyoni unasema nimepatia. Na wewe unakuwa mshindani, taka nimshinde yule. Na uchukue karkuzali, mnaambie mke wangu mimi na yule nani unampenda zaidi? Utasikia sisemi tu vibaya kwa sababu ukishatangulia mbele za haki, lakini nakupenda zaidi. Nawe utajisikiaje ndugu yangu? Hawa wanawake ni wazuri sana hawa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wao wana haki kwetu nyingi, nasi pia tuna haki kwao. Tuwalishe, tuwavishe, lakini tuwafurahishe. Mkumbatie mke wako. Na wanasema kumbatizi kwa mwanamke ziwe mfululizo na ziwe za surprise, zisiwe za kumwandaa. Unaona jana alivyokumbatia mara tatu, leo nitafanya mara tano. Hapana, Ajikute tu akitoka toilet umemkumbatia, mkiingia kula umemkumbatia. Si tumeona tu wanaokumbatiana kumbatiana wazungu tu, hata watu wa dini, hata wanaume kwa wanaume wanahagiana hug. Kumbatie mke wako, isipite siku hata hujamkumbatia. Na mtoto pia mkumbatie. Angalia wataalamu wa afya za watoto wanasema mtoto kwa siku akumbatiwe mara 2 na baba yake, na iendelee hivyo mpaka afike umri wa miaka 12, anaendelea kukumbatiwa tu, kukumbatiwa. Usione haina maana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikumbatia wakeze mpaka ndani ya Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuqabil wa yubashir, na sio kukumbatia na kubusu. Mbusu mke wako, mbusu afurahi, busu mikono yake, busu paji lake la uso, busu unaoyajua wewe. Busu mke wako, mkumbatie mke wako. Haya mambo haya. Halafu jambo jingine, usiache kumbebea zawadi. Mbebee zawadi, mnunulie viatu. Una uwezo wa dhahabu nunua, una uwezo wa almasi inshallah nunua, usione havina maana. Mnunulie chokoleti, mnunulie peremende, mpendezeshe, mnunulie nguo, mlishe, mnyweshe, mliwaze, saidia ndugu zake, julia hali wazazi wake, msifu. Anapenda mwanamke, lakini bado furaha inarudi kwako na unapata thawabu kubwa katika ukurasa wa kheri kwa kuishi vizuri na wanawake. Khairukum khairukum li ahlihi, mbora ni yule atakayekuwa mbora kwa ahli yake. Lakini sambamba na hilo, jambo jingine muhimu, ukiishi naye huyu binti, jitahidi sana, jitahidi kwa asilimia kubwa sana kumweleza jinsi gani unampenda. Maneno haya sema kwa Kireno, sema kwa Kichina, sema kwa Kizungu, sema kwa Kiarabu, vile unavyoweza. Kama ni Kiswahili sema sana, na mara nyingine yananoga, mara nyingine yananoga ukitafuta lugha za kigeni. Mwambie I love you so much, honey, baby, my sweet, my cute, I love you. Mwambie maneno mazuri kama haya, atafurahi sana. Mwambie kwa Kiarabu, anti ahabba ilayya min nafsi, min mali, min kulli shay. Mwambie Kiarabu, ana amutu fik ya habibti. Mwambie Kiarabu, ana uhibbuk, nakupenda, nimekufa nimeoza kwako. Mweleze maneno kama haya, atasikia furaha mke wako. Ili neno nakupenda, wataalamu wa hubu, manake alhubu lughatan, mapenzi yana daraja 15. Sijui kama nitazikumbuka au zitachukua wakati. Kuna taalluq, kuna sababa, kuna gharam, kuna shaghaf, kuna jam, kuna ishq, kuna nyingi, lakini mwisho akasema kuna khul, zinakuja mpaka 15. Sasa miongoni mwa nukta za kupenda mwanamke, kila dakika 3 au dakika 2 anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo hili neno na kupenda litaraddadi, liwe kwa wingi sana neno mke wako. Lakini jambo jingine, mtumie jumbe tamtam per day, wanasema 2 times per day. Mtumie jumbe tamtam nyakati mbili muhimu sana. Mtumie jumbe nzuri, jumbe tamtam. Anasema kwa sababu tunacheza na feeling ziende na hormone ili kumwandaa. Basi ile asubuhi akitoka kitandani kabla hakushuka, ndo anajinyosha nyosha na mashuka pale, asikie SMS ta ta imeingia. Akifungua ile jumbe akute maneno mazuri kama haya: Utamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali. Ni mimi wako dhaifu, nataka kujua yako hali. I love you so much. Unamtumia meseji, utamkuta anafungua, anarudia tena, anaangalia, anafurahi. Hapo umemwandaa kisaikolojia. Lakini jioni tena ikifika, yupo kitandani pale, pengine umelala naye, ukachukua kidogo simu yako, au umesafiri kidogo, unamsukumia tena salamu nzuri, unamtumia tena message nzuri, unamwambia my dear, my wife, ikiwa salamu ni sekunde, basi mimi nakupa masaa. Sorry, ikiwa tabasamu ni sekunde, basi mimi nakupa masaa. Ikiwa tabasamu ni tone, mimi nakupa saba abuhurin, bahari zote saba. Ikiwa salamu ni jani, basi mimi nakupa miti dunia nzima, majani yote. Nakupenda sana mke wangu, tizama ulivyo, angalia kimo chako, nywele zako kama farasi, shingo ilivyonyoka, macho yako unaniua mimi, kila nkitizama sioni. Wallahi uzuri wako nakupenda, tena nakuonea wivu. Hata pale uliposimama katika ardhi napaonea wivu, kwa sababu pamembeba mtu ghali kama wewe. Mke wangu nakupenda sana. Haya mambo ni ibada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi hivi na wake zake, akiwasifu. Mara nyingine anaambia tufanye mchezo, tukimbie kidogo. Angalia Mtume na karama zake na ubize, kaikomvisi dunia nzima, lakini alikuwa akimaintain muda wa mapenzi na ahli zake. Bafuni akichukua maji akimwagiana na mkewe Sayyida Khadija, wanamwagiana maji, wanamwagiana maji, wanakimbizana uwanjani. Wewe una ubize gani? Dunia hata haikutambui. Mtume kuna pahala sallallahu alaihi wasallam katika hii dunia hapa mtambui, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwingi wa kuwaridhisha wake zake. Hata awe safari, Mtume anafanya michezo, anawapa zamu. Hakuwa mwingi wa kukasirika. Alikuwa muda wote sura yake sururu, ina furaha kama Lailatu Rabia, kama mwezi 14, kama Lailatul Badr, usiku wa Badri unang'ara. Alikuwa Rasulullah katika tabia hizi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakemea watu ambao hawatengenezi furaha na wake zao. Alimwambia Sina Uthman bin Mad'un, inna lizaujika au lizaujatika alayka haqqan wa ati dhi kulli haqqin haqqahu ya Uthman, mke wako mpe haki zake, ana haki, kaa naye vizuri. Alikuwa akifanya hivi Rasulullah. Lakini pia Saida Aisha alikuwa mutahaidha, alikuwa periodi. Mtume ambia nataka nikukumbatie, angalia zile kumbatizi. Mama Aisha akashtuka, yeye asema ana mutahaidha, mimi mchafu, niko periodi, kunikumbatia makosa. Mtume akamwambia haidhatuki laisat biyadiki, hedhi haiko mikononi. Anamrufaisha kimaanawi Mtume, na sharafa yako na ukuraishi wako na utukufu wako, malaika wanakutambua star kama wewe. Mimi niko hali hii, ina maana na hali hii bado una hamu na mimi mume wangu? Ambia naam. Mtume anamkumbatia mke wake. Angalia mke wako we msafi, kajipamba, anameremeta na humtaki hata kumtizama. Ittaqillaha. Hawa wanawake kwao walikuwa wanakula, walikuwa wanavaa, walikuwa wanasoma, hawajaja kula kwako, wamefuata furaha. Furaha tu, amefuata mbegu za furaha, anajua utamfurahisha, anajua utamfurahisha, na hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo jumbe tamtamu kwa mke wako, na umweleze jinsi unavyompenda, lakini pia umweleze jinsi unavyomhitaji.
Unaweza ukampenda mtu usimuhitaji, mweleze unamuhitaji kiasi gani, mweleze habari hizi. Na ndio maana ukigombana kidogo usiseme mimi nitakamwacha lakini namhurumia mtoto, mimi nimekurudisha tu, mshukuru huyu mtoto. La, usimuhitaji kwa sababu ya watoto brother, muhitaji yeye kama yeye. So watoto hawa ni abiria, wanaweza wakafa, Mungu awaepushie wasife, lakini watakuwa na maisha mengine wakishakuwa watu wazima, kila mmoja kaenda kwake. Lakini pia meseji yangu nyingine muhimu, jitahidi kuishi na mke wako bila fake life. Usimdanganye mke wako, mweleze ukweli hata kama utamuuma kiasi gani, na wewe utakukosti, lakini asipoteze imani kwako. Sio muongo muongo kwa mke wako, mweleze ukweli mke wako. Lakini pia jambo muhimu kwa mke wako ni mengi, pia mpe faragha. Sema nufarrighi alwaqti, ifrighi alwaqti maaha, utenge muda naye, yani umpe muda, lakini muda muhimu mno. Kuna muda tu wa makombo, sio muda muhimu. Mwanamke anatakiwa apewe muda muhimu. Toka naye wakati wa kazi zako, kula naye wakati wa kazi zako. Isiwe we kila siku unarudi saa 7 za usiku, unatoka saa 12 jioni. Wallahi mke wako anapona akikuona una surround mara kwa mara. Mbegu ya mahaba ni kumpa muda uliokuwa muhimu. Usiwe bize maisha yote, mpe muda uliokuwa muhimu. Hili ni jambo muhimu sana. Wallahi kamada kazuri haka, na nina mambo amazing matamu. Haya mambo matamu natamani niyaseme niyamalize, lakini kama tulivyohusiana, mke mpe muda muhimu. Na mimi nimefunga kazi sasa hivi, na sasa naona muda muhimu umeshafika wakati wake, na kipindi hiki ni sehemu ya kazi zangu, itabidi nivunje hii kazi ile mwenye muda wake nikampe muda muhimu afurahi pamoja na mimi. Hizi dakika zake nisizimalizie hapa tu, japo jambo la dawa ni jambo kubwa, jambo la nasaha ni jambo kubwa, jambo la counseling ni jambo kubwa, lakini Mtume katupa fursa akasema kila kitu kina haki yake. Haki ya dawa kwa hapa imekoma kwangu, ipo haki ya zaujatan mar'ia, ipo haki ya mke nikampe muda muhimu, nikale naye, nicheke naye, tusali kwa pamoja, tumwombe Mungu, tufurahi, tukae kikao, tuzungumzie, tujadili kuhusiana na mahusiano yetu, vipi jamii inatuona. Huo ni muda muhimu. Kwa hiyo nilitamani nieleze baadhi ya nondo tamtam, inshallah idakhartuha, naziweka akiba na mimi nikatoe muda muhimu. Nipendeze zaidi ya hivi, alafu nikatoe muda muhimu. Nawe kakaangu, jifunze kutoka kwa mimi machache na mengine jiongeze mwenyewe. Tuwape.